Ni ile siku ambayo watachinja nini watu. Hapa katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba kuna mafungamano baina ya aliyekuwa nje ya Saudia na aliyekuwa ndani ya Saudia wakati wa hija ni hadithi, kwa sababu aliposema Mtume na siku ya al-Adha ni ile siku ambayo watachinja watu, mimi na wewe tulio walio kule. Sasa ule usobora na ubishi wa nini sasa? Ubishi ikawa tabu. Bali kataja hapa Imam al-Bassam yeye kwamba haya yote haya yametajwa katika Uislamu kwa lengo la nini? Tauhidul kalima, kulipwekesha neno la Waislamu likawa ni hili moja. Sasa kama laiti sio kufatana, kungelitokea vipi natija kuwa neno lao ni moja na hakuna kufatana? Kwa kuna mengi ambayo yanaonyesha kwamba zile zinazotokea zile ni watu tu kuamua fujo. Kadhalika na kuna riwaya nyingine imekuja kwa tamko jingine ambalo halipo hapa, as-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudahun. Tamko limekuja hivi. Hii kaitaja Imam Abu Daud kwa sanadi ambayo ni sahihi, isipokuwa tu yeye hakutaja tamko as-sawm. Maelezo hayo kataja Imam Ibn Baz. Wa an Abi Umair ibn Anas, kutoka kwa Abu Umair ibn Anas, an umumati lahu min as-sahaba, an umumati lahu min as-sahaba anna rakban ja'u fashahidu annahum ra'aw al-hilala bil ams. Nasema kwamba umuma hapa hutafsiriwa kwa maana mbili, ile maana ya umum ya kuenea kwamba kundi kubwa la watu wengi, na pia hutafsiriwa umum min al-ammi, kwamba maammi zake. Al-umum na ni moja katika zile njia za nini, za aswaba. Kuna marhala ya nini bunua huko na umuma na mengineyo, lakini kwa maana ikiwa ni maami ndio aula zaidi, kwamba msafara ulikuja, msafara rakban, msafara ulikuja wakashuhudia wao, kwa maana kwa ushahidi kwamba wao wameuona nini, wameuona mwezi. Baada ya hapo alhilal ni ule mwezi wa mwandamo, ams bil amsi, kwa maana wameona mwezi jana. Fa amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yuftiru wa idha asbahu an yaghdu ila musallahum. Sema Mtume akawaamrisha wao wafungue, akawaamrisha wafungue, na kadhalika vile vile na watakapopambaukiwa asubuhi vile wapambauke waende kwenye nini, warauke kwenda kwenye musalla wao. Na wakati al-ghudun wakati alfajiri mapema. Kaipokea Imamu Ahmad na Imamu Abu Daud na tamko la kwake Imamu Abu Daud kwa sanadi iliyokuwa sahihi, na Imamu Al-Albani pia anaisahihisha hadithi hii. Wa an Anas radiyallahu anhu, na kutoka kwa Anas Allah amridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam, la yaghdu yawma alfitri, harauki, anasema hadamki, kule kutoka mapema kuelekea kuswali Idi Eidul Fitri, hatta yakula tamaratin, mpaka atakapokula yeye nini Mtume tende, wa yakuluhunna witra, na alikuwa Mtume akizila witri, zila witri. Hii ni Eidul Fitri. Ama Eidul Adha hii sunna ni kutokula mpaka urudi kuswali. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ikaitaja Imam al-Bukhari. Na kadhalika Ibn Uthaymeen akatoa maelezo kwamba hikma ya hilo ni kule kuwahi Mtume sallam kwenye kuhakiki kule kufungua, kwa sababu asubuhi ya jana alikuwa Mtume kafunga, kwa leo awahi mapema kula. Jana si ilikuwa Ramadhani, leo Idi, kula asubuhi ya mapema ili awahi nini, awahi kula. Ibn Uthaymeen akatoa maelezo hayo. Na kadhalika Sheikh Fauzani yeye akasema kwamba yote hayo ni maelezo ambayo yapo kwenye kitabu haya, lakini nitayatarjama kwa kurefusha wakati. Sheikh Fauzani akasema kwamba yote ni kwa sababu ya kuwa isije ikadhaniwa kwamba bado anafunga au ya lazima watu wafunge na ni Idi. Yeye akasema hivyo. Kuna maelezo mengi. Sasa Mtume ikawa anakula ili aondoshe hii dhana kwamba watu hawali siku ya hawa nini hawa Si watu wasije wakaja kuona kwamba siku ile hatutaki tule, Mtume akawa anakula tenda witiri 1, 3, 5. Ila kuna watu witiri zao ni za ajabu sana, mpaka ashibe ndio enda kuswali. Na kuna watu ndio witiri yake, yani kwamba kama hajashiba humtoi. Amka mapema, turuhusiwa kula leo, umeruhusiwa basi. Khalas hapo. Kufunga sita za Shawwal zile ndio basi. Yaani kuna baadhi ya watu nitafunga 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 mpaka jambo mwezi ni Dhulqaada, basi Shawwal tena. Ushaisha mwezi. Alikuwa ala tu yani. Malipo ya mwaka mzima kayakosa. Wa fi riwayatin muallaqa wa wasalaha Ahmad wa yakuluhunna afrada. Na katika riwaya ambayo ni muallaqa, lakini ameifanywa waslu al-Imamu Ahmad riwaya hiyo, na alikuwa akizila afrada vile moja moja, farada moja moja hivi, kwa maana zote witri kwamba labda akizitia zote tatu pap, hapana kula moja moja hivyo. Wa an ibn Buraida muallaqa, naam, ndio ni kwamba kuna mambo katika hadithi sio taaliki ile ya nini, taaliki ya kutundika jambo kama kawaida, masala ya hadithi. Masala ya hadithi sio kule kutundikwa kitu kama umeweka kitu juu ya kamba hivi. Sio tundikaji, ndio maana akasema wa wasalaha, wa wasalaha. Na alwaslu hapa sio kule kuunga kamba. Sio hivyo. Kuna alwaslu kwenye hadithi. Sasa pale ikitokea hadithi kwamba ina irsali, maana kuna sahaba hapa, kuna rai hapa kaporomoshwa, mwingine akaja akafanya waslu kwamba la, hapa hajaporomoshwa, hii sana iliungana, ni alwaslu hapa, sio kule kuunga kamba, sio hivyo. Kadhalika wa an ibn Buraida an abihi radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ibn Buraida kutoka kwa baba yake Allah amridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'am, ilikuwa Mtume hatoki siku ya Eid al-Fitri mpaka atakapokula. Wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalliya, na wala ilikuwa hali ile siku ya Eid al-Adha ile mpaka atakaposwali, kama tulivyotoa maelezo. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Hadithi nyingine an Ummi Atiya, hadithi ambazo wametaja ulama na ni hoja kwa wale ulama wanaona kwamba swala ya Eid ni wajibu, wale wanaona kwamba kusali swala ya Eid ni wajibu, miongoni mwa hoja zao ni hadithi ya Ummu Atiya ambayo tunaisoma hivi sasa. Wa an Ummi Atiya, kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha qalat, Allah mridhi amesema, umirna an nukhrija al-awatiq wal-huyyad fil eidain, tuliamrishwa tuwatoe al-awatiq, vigori. Vigori, hii lugha vigori Salimu ndo ambaye anajua sana. So unajua vigori? Unajua vigori? Vigori wajua? Kwa maana kwamba aghlabia kwamba tunajua vigori hii. Mabinti wale ambao bado la zilna abkara wale. Na alikuwa mwanzo katika mambo ambayo wanasema ulama kuonesha kwamba ilikuwa mwanamke zama za zamani ni adimu kumuona, ni hii hadithi. Kama ingelikuwa wao ni watu wa nje, iweje waamrishwe watolewe na wapo nje? Ni ishara kwamba walikuwa wanakaa wapi wao? Ndani. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Haya masala ya kusema kwamba mwanamke naye anaweza kiwezeshwa, haya yametokea kwenye afkari za kimagharibi kwamba mwanamke naye abebezege, abebezege yani, na vyombo vichafu wala hajaviosha kwake. Masala ya kimagharibi. Na kwa nini sheria iruhusu mwanamke kumtazama ukitaka kumtolea posa, na hali ya kuwa kila siku wamuona? Yani kama kila siku wamuona, iweje sheria itaje hivyo? Kwa hiyo inaonyesha kwamba ilikuwa mwanamke nini? Mwanamke haonekani, ni adimu. Na ndio maana Imamu Shafi'i alipoona ule muundi wa mwanamke tu, hifdhi iliumba. Kwa maana kwa kawaida sasa hivi mtihani jinsi ilivyokaa, usitoke hapo nje tu, acha miundi zaidi ya miundi waiona. Watu hawana aibu tena, imefikia hivyo. Walhuyadh, na wale wanawake wenye hedhi wale. Alhuyadh ni jamu ya haidun, haidun. Fil aidaini, kwenye idi mbili, yashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin, ili washuhudilie wao khairi na yale maombi ya Waislamu washuhudilie dua zao zile. Lakini hapa kwa sababu kuna wenye hedhi, wata'tazilu alhuyadhu almusalla, Na wale wenye hedhi wale watajitenga na nini? Na musalla, ile sehemu ya kusalia. Muttafaqun alayhi. Sababu akasema kwamba umirna, amri katika sheria asili yake yafidisha nini? Wajibu. Al-amru lilwujub illa bidalilin yamna'u min wujubihi, isipokuwa dalili ambayo yazuia kwenye ule upande wa kwamba ili jambo ni amri lakini sio amri ya wajibu. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallam wa Abu Bakrin na Abu Bakrin wa Umar na Umar yusalluna al-eidaini qabla al-khutbah, kwa hawa wakiswali idi mbili kabla ya nini? Kabla ya khutba. Asijitie mtu akajitia usogora kwanza akasema kwamba tutoe khutba alafu tuswali, tutoe khutba alafu tuswali. Muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallam salla yawm al-Eid rak'atayn wa lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma, akhrajahu as-sab'a. Mtume sallam aliswali ile siku ya Eid al-Fitr, ile siku ya Eid, na wala hakuswali hapa, hakupiga Eid al-Fitr wala Eid al-Adha, na wala hakuswali kabla ya hizo rakaa mbili hizo zaidi, hakuswali swala yoyote na baada yake yoyote. Na kuna hadithi iliyokuja kutaja kuhusu kuswali baada ya Idi, kuhusu kuswali baada ya Idi. Lakini Ibn Uthaymeen yeye kataja hapa, yadullu alhadithu ala anna salata al-Eid rak'atani la yusannu qablaha wala ba'daha salatun falfaridatu tujzi'u an tahiyyati almasjid idha qulna bi anna salata al-eidaini faradun. Akasema hivyo kwamba sio yajulisha hadithi kwamba swala ya Idi huswaliwa raka ngapi? Mbili, na wala hapajasuniwa kabla yake wala baada yake swala yoyote, kwa sababu swala ya faradhi yatosheleza kutokana na ile swala ya tahiyatul masjid. Endapo tutasema kwamba swala zile za Idi mbili ni nini? Ni faradhi, endapo juu ya kauli hiyo. Kadhalika wa Ibn Abbas, na kwenye baadhi ya chapa imekuja wa anhu, wa Ibn Abbas imekuja hivi kwenye chapa yangu, lakini kwenye baadhi ya chapa imekuja wa anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba kwa Mtume sallam salla al-Eid bila adhan wala iqama, akhrajahu Abu Daud wa asluhu fi al-Bukhari, kwamba kwa Mtume sallam aliswali Idi mbili bila ya Idi wala nini, bila adhana wala iqama, bila adhana wala iqama. Lakini al-Sheikh al-Bassam anasema yadullu al-hadithu ala annahu yukrahu al-adhan wal-iqamatu li salati al-eidain wa wajhu al-karaha annahu lam yarid. Sema ajulisha hadithi kwamba ni makruhu kule kuadhini na kukimu kwenye swala hizo mbili, na ile njia na ule wajhu wa makruhu ni kwamba hilo halija nini, halijapokelewa. Wa ma lam yarid fala yushra, na hilo kwa halijapokelewa haliwekewi nini sheria. Na ndio maana katika mambo ambayo ni magumu kwa watu wa bid'a, akikwambia kama mfano dua baada ya pamoja yafaa, wewe muulize, usiende mbali, adhana kwenye swala ya Idi yafaa? Na katika ulama waliosema kwamba haifai swala ya Idi kwenye swala ya Idi kuadhini, alimamu Nawawi, na ni Mshafii huyu naye. Sasa atasema kwa sababu atakwenda yani yale atakayojibu kwenye adhana akataa dua yako hapo, kwa sababu ile hoja ambayo ataitoa kwenye adhana ya Idi kwamba haifai, hiyo hiyo ingia kwenye dua pamoja baada ya swala. Mtume hakufanya hii dua pamoja, alifanya hii. Kila atakachokiongea kwenye huku basi huku pia kinaingia vile vile. Ndio bid'a zilivyo, ile misingi ambayo utataka uivunje vunje kupitia misingi hiyo bid'a fulani, basi pia kuna mambo mengine pia nayo nini yatavunjika katika bid'a. Nimetaja hadithi ya Imam Abu Daud kadhalika na vile vile asili yake hadithi ipo katika Imam al-Bukhari na Imam al-Albani kaisahihisha kwenye Sahihul Jami'. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abu Sa'id Allah amridhia amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'a fa idha raja'a ila manzilihi salla rak'atayn, rawahu Ibn Majah bi isnadin hasanin.
Kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haswali kabla ya Eid chochote. Alhamdulillah, haswali raka yoyote kabisa. Allah subhanahu alikuwa haswali swala yoyote. Fa idha raja ila manzilihi salla rak'atayn, alikuwa atakaporejea kwenye makazi yake, nyumba yake, nyumbani kwake anapokaa, ilikuwa husali raka ngapi? Mbili. Umeona, hii imekuja kuonesha kwamba ilikuwa kinini akisali tena raka mbili baada ya kurejea nyumbani. Alhamdulillah, kurejea nyumbani. Ukifanya jamu baina ya hadithi hii na zile zilizokuja zikielezea kutokuswali, wanasema ulama ni kwamba pale kwenye musalla pale ndio kuswali, baada yake wala kabla yake, pale kwenye musalla pale. Na kilichoelezewa kuhusu kuswali kama ni kabla ama ni baada, ni kutoka pale wapi? Kwenye musalla, ukao upo nyumbani. Na maelezo hata kwenye kitabu Tanwirul Bariya bil Fatawa wa Durusi Ramadhaniya, yapo maneno kimekusanya fatawa za Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil, Sheikh Albani, Ibn Baz, Sheikh Fauzani. Hicho kitabu kimekusanya fatawa zao. Naam. Kadhalika hadithi hii rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Allah amridhie, Allah amridhie. Na Tanwirul Bariya bil Fatawa wa Durusi Ramadhaniya, Tanwirul Bariya inaitwa hivyo, Tanwirul Bariya bil Fatawa wa Durusi Ramadhaniya. Na kitabu hiki yani kama mtu anakitaka anunue sasa hivi, kwa sababu Ramadhani vinakuwa adimu sasa. Sasa vinunua wengi. Au kuna mtu anakitaka anaweza kanunua wakati huu, inakuwa ni aula zaidi, sababu ikifika Ramadhani shida, ikifika Ramadhani kupata shida. Qala, amesema kana nabii sallam, alikuwa Mtume sallam yakhruju yawm alfitri wal adha ila almusalla wa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah, alikuwa Mtume sallam akitoka kwenda kuswali Eid al-Fitr na Eid al-Adha, na jambo la mwanzo ambalo alikuwa huanza nalo yeye Mtume sallam ilikuwa ni kuswali, ilikuwa ni kuswali. Kadhalika wa awwalu shay'in thumma yansarifu fayaqumu muqabila an-nasi wan-nasu ala sufufihim faya'idhuhum salam. Na alikuwa Mtume sallam akiondoka, na maana ikitajwa kuondoka hapa, insirafu hapa ina maana nini? Kugeuka, si kule kuondoka moja kwa moja, ina maana anageuka, kisha anasimama akiwaelekea watu na hali ya kuwa watu wapo kwenye safu zao, kisha akiwaaidhi wao, akiwaaidhi kuwapa mawaidha vile, fayaidhuhum, kisha hapo huwapa mauidha, fayamuruhum, na alikuwa akiwaamrisha. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo kwa maana kwamba inaonyesha kaifia ya haya yote hayahitaji maelezo kwa sababu ni mambo ambayo yanajulikana wazi wazi, isipokuwa kuna baadhi ya watu ambao kila siku swala zao kusali wapi? Msikitini. Na lile jambo halijathibiti hata siku moja kwa mtume kusali msikitini hivi, haijathibiti. Bali ulama waliotaja kuhusu kusali msikitini pale patakapotokea dharura, kama ilivyokuwa wanaosali msikitini katika ambao wanasali viwanjani ni kwa dharura. Ikitokea dharura, wale ambao wanasali viwanjani wanasali msikitini, tutaona hivyo. Sasa ile ndio sunna kusali viwanjani. Sasa mpaka wakuta kwamba subhanallah, ujinga ni kitu kibaya sana. Ujinga ni kitu kibaya sana sana. Ukitazama jamii namna ilivyo, yani ule ujinga jinsi ulivyopandamana. Hebu tazama kwa mfano, mimbabi ni mithali, utakuta kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao wakilizungumzia swala la kusali Idi viwanjani, wanasema kwa sababu hawana misikiti. Eti hata hawana misikiti. Siku zote hizo watu wa hutuba wapi? Ni mtu kabisa afanya kusema hata kule kwetu ujue ndo walivyo wale vikanzu, hawasali misikitini yani. Idi zao zote viwanjani. Yaani kwani nani anayewaruhusu kusali misikitini? Hawapewi misikiti yao, ndio maana wanasali kule viwanjani. La uwabishi hao, yani kwa maana mtu ona nimetoka hoja hapo. Na mambo mengine mbalimbali. Na Sheikh Albani ana risala kaiita Salatul Eidain fil Musalla hiya sunna. Kitabu kinaitwa hivyo, risala fupi tu. Salatul Eidain fil Musalla hiya sunna. Na kataja kwamba kudumu na swala msikitini kwenye Idi vile basi na sababu hii ni bid'a. Nasema hivyo Sheikh Albani, Allah amrehemu. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu, na kutoka kwa Amr ibn Shu'aib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake. Qala qala Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume sallam, nabii wa Allah, at-takbiru fil fitri, takbira kwenye Eid al-Fitri sab'un fil ula wa khamsun fil ukhra, ni saba kwenye raka ya mwanzo na tano kwenye raka nyingine. Kama ukizichanganya na ile na zile takbira za takbiratul ihrami, hizi za mwanzo zinakuwa 8, na ukichanganya raka ya pili na ile takbira ya kutoka kwenye kusujudu kuja juu huku zinakuwa ngapi? 6. Hivyo kwa kuna baadhi ya matamko yanaweza kaja akaelezea kuhusu kuwa ziwe 8 na 6, nyingine zimekuja ziwe 7 na 5. Namna ya kutaamali nazo ni kama hivi. Walqira'atu ba'dahuma kiltayhima, na kusoma baada ya takbira hizo kwenye rakaa zote hizo mbili, na kwenye rakaa zote hizo mbili ambazo zitakuwa zimekuwepo, na kwenye sala zote hizo ambazo au kwenye hiyo namna ambayo huswaliwa hapo. Akhrajahu Abu Daud. Kwa maana kwamba kuna kusoma na kuswali baada ya takbira, baada ya kila takbira hizo kuna kisomo. Wanaqala Tirmidhi an al-Bukhari tashihahu, na amenukuu al-Imamu at-Tirmidhi kutoka kwa al-Imamu al-Bukhari kuisahihisha hadithi hii. Kadhalika wa an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu, kutoka sahaba Abu Waqid al-Laythi Allah amridhie, qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallam yaqra'u fil adha wal fitri, akisoma kwenye Eid al-Adha na Eid al-Fitri biqaf waqtaraba, kwa maana suratul Qaf na suratul Qamar. Akhrajahu Muslim. Zote hizo ndio sunna. Raka ya kwanza Qaf yote, raka ya pili suratul Qamar yote. Na alivyokuwa wavivu wakiswalishana ili misikitini wasoma kul huwallahu tu, watu wavivu, alafu zikisha kwenye dua zote za bid'a zile tayari hapo watu watakaa kwa khushu kadha kadha, yaani huko kwa khushu, lakini kwenye sala pale haraka haraka, mtihani sana. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah mridhie, kutoka kwa Jabir Allah mridhie, amesema Jabir, qadima Rasulullah sallam la kana Rasul sallam idha kana yawmul Eid khalafa at-tariq, alikuwa Mtume sallam itakapokuwa ni siku ya Eid, wakati wa kurejea kuswali anabadilisha njia. Kwa hiyo sunna amesema ulama pia hivyo, kwa ukienda kuswali na ukipitia njia hii, kwanza yatakiwa uende kwa miguu. Hiyo ndio sunna, ndio asli, labda kama masafa ni ya mbali tena au mengine sasa, lakini sunna ni kuenda kwa miguu, alafu ukiwa unarudi kule kwenye kuswali, pita njia nyingine, pita njia nyingine. Na pia kumetajwa hikma ya hilo na Sheikh Raslani ana risala ameita fi wada'i Ramadan wa sawabi sadaqati wal fitri, au wa sawabi sadaqati wal fitri. Risala yake, risala kama hii, jina limekuja kama hivi, illa ansa, kuelezea namna kisha pia hikma ya vile kubadilisha njia. Na kwenye hicho kitabu Tanwirul Baria pia imetajwa hikma ya kule kubadilisha njia, kubadilisha njia. Na pia kuna maelezo kwenye hilo ya al-Imam As-San'ani kwenye sharh ya hii Bulughul Maram kwenye kitabu Subulu Salam. Wali Abi Daud an Ibn Umar nahwuhu, na ana al-Imam Abu Daud kutoka kwa Abdullah ibn Umar mfano wake. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Anas Allah mridhi amesema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina wa lahum yawmani yal'abuna fihima, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina na walikuwa wana wao siku mbili ambao walikuwa wakicheza kwenye siku hizo mbili. Faqala, akasema, qad abdalakumullahu bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitri, amekubadilishieni Allah subhanahu wa ta'ala bora zaidi ya hizo siku mbili ambazo kwa mcheza nyinyi kwenye sababu aliuliza kwa walikuwa kwa nini imekuwa hivyo, akasema kunna nalabu fihima fil jahiliya. Kwenye riwaya nyingine imekuja hivyo, tulikuwa sisi tukicheza kwenye hizo siku mbili toka zama za kijahilia mpaka sasa bado tunacheza. Ndio Mtume akamwambia haya maneno, Allah akakubadilishieni bora zaidi ya hizo kwa kupitia siku mbili, kuna Eidul Fitri na Eid al-Adha. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i bi isnadin sahihin. Ameitaja Imam Abu Daud na Imam An-Nasa'i kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Ali Allah mridhia amesema, mina sunnati an yakhruja ila al-Eid mashiyan, katika sunna ni mtu kutoka kwenda kwenye Eid hali ya kuwa na nini, Anatembea. Hii ndio sunna. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu, amepokea Imam Tirmidhi kadhalika akaihasanisha hadithi hii. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Hurairah Allah amridhie, annahum asabahum matarun fi 'idin fasalla bihim an-nabiy sallam salat al-'eid fi al-masjid, kali kwamba iliwapatao nini? Iliwapatao mvua, Mtume akawaswalisha wao swala hili msikitini. Kwa nini hapa? Kwa mvua. Pasi na mvua hakujanukuliwa hadithi yote kuswali nini? Kuswali msikitini, isipokuwa swala ya jeneza. Tumesema kwamba sunna ile mkuswali wapi nayo? Sunna iliyosoma ahkamul janaiz, la viwanjani, asli ni kuswali viwanjani swala ya maiti, lakini kumenukuliwa kwamba alikuwa akiswali wapi Mtume? Msikitini pia. Kwa kwamba kwa sababu ya hili kwamba al-amru wasi'a kwenye hili, ila bora ni kuswali viwanjani, ila la idi hili halikunukuliwa kuswali wapi? Msikitini pasi na dharura, ambaye tikaswali tu msikitini, la hilo halija nukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud bi isnadin layyin, ni katika matamko ya kuonyesha udhaifu wa isnadi, isnadi layyin, bi isnadi layyin. Kadhalika rawahu Abu Daud bi isnadi layyin. Babu salati al-kusuf, mlango umeelezea salatu al-kusuf, na tutamalizia huu mlango huu insha Allah. Kadhalika vile vile anasema Sheikh yani al-Mughira ibn Shu'ba, kutoka kwa al-Mughira ibn Shu'ba qala, amesema na al-kusuf, hii swala hii labda kwa tutakatuelezea al-kusuf ikitamkwa ina maana ya vitu viwili, ina maana ya kupatwa kwa jua na mwezi, ndio salatu al-kusuf. Ndio maana kuna kusufu shamsi na kusufu al-qamar, kutoka kwa jua na mwezi. Sasa kutoka kwa sahaba al-Mughira ibn Shu'ba Allah mridhie, qala, amesema inkasafat ash-shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma mata Ibrahimu ay ibnuhu, lilipatwa jua pindi alipo kwenye zama za Mtume sallam, pindi alipokufa mtoto wake Ibrahim. Faqala an-nasu, wakasema watu, inkasafat ash-shamsu limauti Ibrahim, jua limepatwa kwa sababu ya kufa nani? Ibrahim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika ya jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Alama mbili miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala, la yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, wala lihayatihi, havipatwi hivyo kwa mauti yoyote katika nyinyi wala kwa kule kuwa kwake hai. Kwa maana eti kuna mtu akifa huyo jua litapatwa, au akiwa hai jua litapatwa, la sio hivyo. Fa idha raaitumuhuma, mtakapoviona viwili hivyo, kwa maana kupatwa, fad'u llaha wasallu hatta tankashif, au mtakapoona jua au mwezi vilivyo vimepatwa, muombeni Allah na swalini mpaka vitakapoachwa, vitakapoachiwa, kwa maana ikawa hakuna hali ya tena kunini kupatwa kwa jua wala mwezi. Na katika mambo ambayo ni ajabu sana, mambo ambayo ni ajabu sana, sisi tunajua kwa majuzi tu hapa mwezi uli nini ulipatwa, na mwezi huu huu kuna bid'a ya kusherehekea nini mazazi ya Mtume. Wale wanaopiga kelele, wale wanaopiga kelele kuhusu mazazi ya Mtume kadha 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 kadha, wale kusherehekea wale, kuna wengine hawakuswali, ila ingawa kuna wengi wameswali, alhamdulillah, ni khairi ile, wengi wameswali, lakini kuna wale ambao wapiga fujo kule kwenye bid'a, ili limethibiti hivyo kwenye Bulughul Marami, ambao pia kila siku wao wasomeshana kwa Bulughul Marami, wasomeshana bulughu kabisa. Sasa lakini pia hawakufanya baadhi yao, na kuna wengine kwa sababu ilitokea lile tukio lile, ndio tunamaliza ile daura ya Pemba kule, kesho yake tunakuja huku. Tutamaliza ile daura kule tu, kuna sehemu tunaswali ile swala na masufi huko ilikuwa wao wanapiga vifua toba, Allahu musta'an, yani salala, yani wakuta kabisa, yani huku wamezua kwenye maulidi, alafu hapo hapo tena kabisa Waminyana, kuna ile hadithi ile adunia sijnul mu'min wa jannatul kafir, hadithi ile kabisa watu waminyana waimba huko, sijui dunia sijui watu waimba huko.